Na heshima ziko kwangu. Naam, utajiri na heshima ziko kwangu. Tena anasema udumuo, sio kwa muda mfupi. Haleluya! Barikiwe mtumishi wa Mungu. Haleluya, ubarikiwe sana. Na nimesema tukemee wale watumishi wanaosema toa toa. Huyu abarikiwe kwa sababu amejitoa mwenyewe, na Mungu akubariki. Haleluya. Katika nyakati hizi ambazo watu wengi hatujui kwamba utajiri na heshima ziko kwa Mungu, hatujui. Ndio maana tunakimbia tunakwenda kwa watumishi tukidhani kwamba ukifika kwa mtumishi utaambiwa pokea, utapokea magari. Hapana, kanuni ziko wazi. Kaeni ndani yangu wapendwa, Yesu anasema, na neno langu likae ndani yenu, mniombe lolote mtakalo, nami nitalitenda. Maanake kuna vitu vingi unaviomba, lakini hujakaa weponi mwa Mungu. Neno la Mungu halijakaa kwako, hujampendeza huyu Mungu. Ndio maana katika Mithali 8:17 neno la Mungu linasema, nawapenda wale wanipendao. Ni neno la Mungu hili, anawapenda wampendao, nao wamtafutao kwa bidii. Anasema nao wanitafutao kwa bidii wataniona. Naam, utajiri na heshima anasema ziko kwangu. Naam, utajiri udumuo na haki pia. Kwa nini ukiupata utajiri uishi kwa hofu? Kwa sababu haukuupata kwake. Ukiupata kwake unadumu, nao unaambatana na heshima. Tena sio utajiri wa aibu, maana utajiri wa aibu ni ule ambao mtu ameenda kwa mganga.